Nitajua tu hizo basi zimefilisika kidunia, vitu ni za dunia. Mungu atanipea zingine. Yeah, as long as niko alive, bora niko alive, Mungu anitetee, aniprotect. Niko alive, niko na nguvu, nitapata vitu tena. Yeah.
So watazamaji, Madam Rose amesema hatoi. Mara kimurambe. Hatoi hiyo 60% kabisa, amesema hatoi na hatoi. So sijui mnasema aje, mwambieni. Hello guys, this is Mercy Junne and welcome to Mercy Junne YouTube channel. So guys, please subscribe to my channel, like, comment and share. And today niko na Madam Rose. Madam Rose, kuna hata watu wananiulizia story ya Jacinta ilifikia wapi after kulamba unga, kama alipeana 10% na alipeana 60% ama 10%, we want to know. So Madam Rose, story ya Jacinta ilifikia wapi?
Oh, mimi naendelea tu kuomba.
Hausikii kushtuka?
Tunapambana tu na wao. Sasa nifanye nini? Hakuna kitu naweza fanya. Unajua yule anapiga na nimpe hiyo pesa yake 60% sio 10%.
Oh, 60.
6%. Yeah. Lakini na mimi nang'ang'ana kuomba nione kama ninaweza kuokoa huyu mtu awachane na hii maneno. Yeah, mi sina shida.
Na unga yako vile ililambwa bado inalambwanga hadi saizi ama?
Unga, yani yenyewe kwangu kuna vituko. Yeye mtu mgeni akikuja huko hata hawezi kaa. Kuna vituko, utafika tu usense something's wrong here.
Na ufile kushtuka upeane 10% Madam Rose, when at least ulisaidiwa.
Unajua mimi naona ni kama hii si kupenda kwangu, ni kama ni Mungu. Juu ni kitu ilichange tu. Juu si ati ni mimi nilileta hiyo kitu ati huyo mtu aokoke. Naona ni kama ni Mungu anataka kunitumia huyo mtu afanye nini?
Okay.
Aweze kuokoka. Atembee na Bible badala ya hao watu Jacinta.
But si kwa ubaya, but kama hata ingekuwa ni kanisa pastor amekuombea, I'm very very sure ungepeana shukurani. But yeye ni daktari amekusaidia, mbona usimwambie asanti?
Sasa unaona kitu inanishinda. Hata ingekuwa wewe sijui ungefanyaje. Kitu inanishinda. How come ni, sasa tuseme for example watu wananiuliza kutoka kitambo kwa nini sikusimama na Mungu. Unajua hata wewe tuseme ulikuwa unafanya kitu, unaweza fika mahali uone kitu imeharibika, upomoe uanze afresh. So before hiyo kitu ende kuisha urealize kuna mistake mahali. Unaona? So si kupenda kwangu. Hiyo ni kitu ni kama ilinikuchia tu. Sasa nikaamua sitatoa hiyo 10%. Juu nilisikia yenyewe hiyo 10% ni mambo na hiyo hao watu walikuwa wanaenda kukua.
Basi unajua ulibomoa let. Kama ushasaidiwa, ungebomoa mwanzo before usaidiwe na daktari.
Vile nimekuambia,
Lakini gari ilipatikana, shamba nini ndio unabomoa, unaona? So it makes sense.
unaona kupomoa inamaanisha mambo na Mungu. Yaani ni kama kuna Mungu na kuna hiyo mambo ya daktari hapa. Unaona? Sasa wewe ukisimamishwa hapo useme kuna Mungu hapa na kuna huyo daktari. Daktari unaona ni mwanadamu kama wewe na kuna Mungu mwenye aliniumba, mwenye amenichenga mpaka niko hivi. Seriously. Wewe utachagua Mungu ama mwanadamu?
Yes, ndachagua Mungu. But kupitia huyo Mungu ndo alifanya usaidike kupitia daktari, si ndio? So wewe kwa heshima tu yako, like kama ni mimi ungepeana 10% na ujitoe hapo na uokoke ama?
Mimi nimeokoka saa hii. Juu nimeokoka. Unaona? Sitaki kufanya mambo double. Sasa kuokoka imefika hapo hapo, hata mimi naona imenikalia ngumu sana. Imenikalia ngumu by the way. Si ati nafurahia. Hiyo kitu imenisumbua hata sijui nifanye aje. Nimeokoka, nampenda Mungu. Of course nilikuwa napenda Mungu, but now nimerealize yani upendo wa Mungu imejaa kwangu mpaka nimeona hii mambo ya dunia. He? Hawa watu kufuga. Wacha tutegemee Mungu. Huyu kukua na shida kukimbilia daktari isaidii. Daktari ni mwanadamu kama wewe. Unaona? Na hizo vitu wenyewe vile alifanya sikarudi. Unaona huyu daktari hana nguvu kama ya Mungu. Sinaweza rudi but sipatane na maneno. Maybe nifilisike. Maybe nikiobey hiyo mambo yenu mnasema nipe daktari, nitafilisika na niishi na shida mire. Lakini afadhali nisimame na Mungu. In case daktari akinifilisisha, Mungu niko na imani na ninajua hata nikibaki zero, sitarudi. Ukisimama na Mungu kila kitu itakuwa sawa. Yeah. Sasa hiyo ndio sina uoga ndani yangu. Yaani sina hiyo.
Nataka kusimama tu na Mungu. Sina uoga ati huyo daktari atanifanya nini, imagine.
Uko sawa kabisa.
Niko very sawa kabisa. Niko sawa kabisa, sina shida.
So in short 10% ama 60% hautoi.
Sitoi. Akubali hata huyu Aleko, huyu anaitwa Aleko. Naona anakanyagisa kanyagisa miguu zake pale. Najaribu.
Cause Kinamramba ukisikia anasema juzi alipigwa makofi sijui.
Unajua shida ni hiyo. Unajua angesimama, mwanadamu hawezi kukusaidia, wacha nikwambie.
Pia unaweza kinakuramba pia ndio tuwe ni mgumu.
But sasa na fight na hizo vitu. Na fight nazo.
Are you sure zitaisha?
Asiko strong sana vile zilianza.
Ah, Madam Rose, na siku vile ulikimbia mbio.
Nakwambia nilikimbia of course. Unaona? Nilikimbia sikatai. But unaona vile the more naendelea kuomba, the more zinaendelea kukua weak. So maombi. Na kuambia maombi na kuamini Mungu. Hiyo tu itasimaliza. Yes.
So unaambia in short unaambia viewers 10% hakuna.
Naambia viewers mimi sina shida, imagine.
Cause nimeona wengi wameongea, wengi wanaongea.
Nimeona tu wameongea. Tafadhali wacha kunichachi. Imagine saa zingine naulizanga, sasa mtu tuseme ni wewe. He? Ungefanya nini sasa? He? Ungefanya nini? Of course yeye nimekosea huyo daktari, lakini si upenda kwangu.
So ushakubali makosa, ndio umekosa.
Nakwambia hata kuna nilisikia siku ingine mhubiri mwingine akihubiri kama aliko sasa vile anasema apeleke watu huko. Afadhali uite watu waende kwa Mungu kuliko kuwaita watu kufanya dhambi. Unaona? Daktari anaweza kusaidia. Unaona? Lakini ile usaidizi yake haitadumu. Usaidizi ya daktari haiwezi dumu. Lakini ukisimama na Mungu, hiyo ndio kitu nimekuja kulia rahisi saa hii.
Basi wewe ungejitoa hapo, ungependa tu hiyo vile anataka, ungemfanyia the way anataka like 60%, 10% umpatie, then ujitoe uende kwa Mungu.
I'm sorry but saa hii nimeshindwa, saa hii siwezi. Saa hii unajua nataka kuenda na njia ya Mungu. Sitaki kukua double. Sitaki kukua mara mbili. Ndio maana nakwambia daktari tu wacha afanye chenye anasema. Wacha tu anirambishe vile wanasema, anikule kila mahali vile wanasema. But mimi nasimama na Mungu. Unaona? Nikisimama na Mungu hata kama nitafilisika, nitajua tu hizo basi zimefilisika kidunia, vitu ni za dunia. Mungu atanipea zingine. Yeah, as long as niko alive, bora niko alive, Mungu anitetee, aniprotect. Niko alive, niko na nguvu, nitapata vitu tena. Yeah.
So watazamaji, Madam Rose amesema hatoi. Hata kimrambe. Hatoi hiyo 60% kabisa, amesema hatoi na hatoi. So sijui mnasema aje, mwambieni. Sasa guys, just subscribe. Na mtu msimtusi, by the way, mpatieni advice. Mnamtusi sana. Mpeni advice. Ako sawa, wakupea advice. Ndio.
Wacha but watu wanipea advice, wacha waache kunitusi. Wacha waache kunitusi, mpe advice. Just assume tu useme tu ni wewe ulikuwa hapo. Kuna wengine wananiambia yenyewe nilipe hiyo pesa ndio niendelee na maisha yangu, ndio niendelee na Mungu. Lakini ni kama sasa saa hii ukifanya hivyo alafu rudi kwa Mungu, uweke mwanadamu first. Of course nilifanya makosa mara ya kwanza kuenda hiyo side ya huyo daktari. Saa hii sasa nimelia rahisi vile nimekuambia.
Unajua ni kwa mfano umeenda hosi, si ndio? Daktari wa nini? Wa kutibu mtu na sindano.
Ya, nakuelewa.
So wewe ni mgonjwa, amekutibu umepona. Alafu unakataa kumlipa. Unasema Musi Mungu na ameniponya, silipi.
Unajua wacha nikwambie huyo daktari ako tofauti na huyo mwingine wa kutudunga sindano.
Sasa alikusaidia.
Sikatai, alisaidia. But sasa nimelia rais. Mungu ako na nguvu tani huyu daktari. Sasa nifanye nini?
Ungempea asanti yake. Mimi kama mwanadamu ningekwambia ungempea asanti yake, ungemlipa asanti. Sio tunamaanisha ati asanti ni kwenda kupea kina Jacinta hizo mambuzi. Asanti ungetoa unampatia asanti yeye kama yeye. Yeah.
Nimpe asanti yeye kama yeye. Alafu
Si kama kina Jacinta, mpe asanti yeye kama yeye. Asanti tu rohoni mwako amekusaidia.
wacha sasa,
Njora akilia hawezi barikiwa by the way.
wacha niambie hivi daktari kama ananisikiza.
Angalia kamera, ambie daktari. Kata kusema.
Daktari aniambie hivi, daktari basi aseme nifanye kitu ingine, sio kutoa hiyo 10% ya mbusi ama watu hao wa Jacinta waende kukura. Tafadhali aniambie kitu ingine yenye naweza kufanya apart from hizo zenye zinahusikana na mambo ya ushirikina hiyo. Unaona? Akiniambia hivyo hiyo nitafanya.
Hiyo nitafanya akiniambia hivyo.
Wah. So guys, Madam Rose amesema hatoi 10%. Mnasemaje? Msimtusi, mpeni advice. So guys, subscribe to my channel. Alafu kuna hii story inaendelea, story ya Geti, Saimo na Magi. Imekuwa very complicated. Wali lost, jua walipotelea wapi. Like Saimo anataka Geti but Geti hapatikani kabisa. Ndio maana sijafuatilia. But kesho I will make sure nimepata Betty ama nimepata Saimo atuambie 1 2 3 tujue kunaenda aje, kwa sababu pia mimi niko blackout. Namba yangu ashiki calls zangu au na Magi. I don't know why. Sijui kama walipigana huko tena, sijui kama walirogana huko kwa zilikuwa warogane. Mimi nitakuroga, mimi ni Mkamba, sijui mimi nini. So I don't know. So guys, subscribe, like, comment and share, and I love you so much. Bye. Pia Madam Rose kama ni mbaya kona channel. Sasa pia waambie msubscribe.
Oh my God, sijui kama wata subscribe. Wamekasirishwa na mimi. But guys, you are my people. Msinikasirikie. Eh? Simama na mimi tuombe. Kwani hampendi Mungu? Eh?
Subscribe.
Subscribe kwa Madam Rose Makori. Ehe. Na hapo tutaendelea.
Bye. So guys, na I love you so much. Subscribe na mpatie Madam Rose advice. Bye.